KASI Media. Wow.
Mambo vipi KINASA Msukuma?
Ah, poa poa poa.
Misha zinaenda.
Namshukuru Mungu mambo yanaenda kabisa.
Naona kijana mdogo lakini unapendeza sana, unang'ara sana. Bwana, kiasi gani usiku wa leo?
Kikweli napendeza sana, lakini kwenye masuala ya gharama za nguo, masuala ya gharama za kula, mimi waga sitaji. Kwa sababu ni vitu vidogo sana ambavyo sidhani kama ni mtu kama mimi naweza nikaanza kusema si mara nguo nimenunua milioni 10, mara milioni 5, hapana. Kwanza nguo kikweli hazinaga gharama sana. Nguo gharama ndogo sana, ya kawaida sana. Ukiona nguo mtu kanunua labda milioni 2, milioni 1, ni nguo ambazo ni za hata hizo brand zenyewe tunazovaa hazina gharama sana, dola 100, 200, zimezidi sana dola 1,000.
Msukuma anasema dola 100, 200, 1000 ni hela ndogo, lakini mwingine analala na kuota kwamba anatamani kesho yokote, lakini wewe unaiona ndogo. Kwa nini unaona ndogo wakati ni pesa kubwa sana?
Ya kikweli kuna watu ambao wanaona ni pesa kubwa, lakini hawa watu ambao wanaona pesa ni kubwa hiyo, kuna siku ataiona ni ndogo, kwa sababu naamini kwamba mtu ambaye anaiona hela ni kubwa anazidi kuithamini zaidi, kwa anazidi kuiheshimu, na unavyoheshimu hela maana yake unapata machungu zaidi ya kuitafuta. Kwa hiyo mimi naona ni bora watu waendelee kuziona hela ni kubwa ili mwisho wa siku wafikie malengo yao. Kwa hiyo ni sawa zaidi. Lakini kwa nilivyofikia mimi naona ni vitu vya kawaida, kwa sababu maisha mwisho wa siku yana level zake, kila mtu ana level yake. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yuko level ya chini, yuko level ya kati, yuko level ya juu, ambaye yuko level ya chini asikate tamaa, kuna siku atafika hiyo level ya juu. Yote yanawezekana.
Okay, umekuwa ukisema kama kwa motivate watu watafute pesa na wajue jinsi ya kutumia pesa, na kuna vijana wengine ambao walikuwa wanatamani sana kuweza kuwa na wapenzi, lakini kutokana na vile unavyowashawishi kwamba watumie pesa, wadada wenye pesa wakubali kutunzwa, umeelewa? Inafika hatua kama unaogopa fulani hivi. Kwa nini unatumia maneno yale kwa convince watu kwenye matumizi ya pesa na kutumia pesa?
Muda mwingine napokea DM nyingi sana, watu wakinitukana, wakinisema vibaya wanaume, lakini sio wanawake. Wanawake wanasema vizuri, lakini wao wanaume wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi simtukani mtu, simdharau mtu, lakini nasema kitu ambacho ndio uhalisia wa mambo yenyewe yalivyo, kitu ambacho watu wakikitumia vizuri, wakikielewa nini maana yangu, kuna siku watafika mbali sana. Kwamba kwenye maisha lazima ujue level yako, na ukishajua level yako basi kama unaona kabisa kwamba kuna wakati au kuna stage huko ambayo huwezi kumhudumia mwanamke wa hali fulani, usimdate yule mtu, kwa sababu mwisho wa siku utateseka sana, utaumia. Sometimes pia ni nzuri kwao, kwa sababu wakilazimisha mapenzi watadanganywa sana kwenye mahusiano yao, kwa sababu mwisho wa siku usidanganye kwamba eti kuna mwanamke ambaye anaweza akastahimili mahusiano ambayo hapati mahitaji yake, si umeelewa? Mwisho wa siku atakudanganya kwa sababu anakupenda, anahitaji abaki naye, anakuona yuko real, lakini mwisho wa siku lazima kutakuwa kuna mtu ambaye anakusaidia pembeni. Kwa hiyo lakini wangenisikiliza, wakaendelea kunielewa, wangeona kabisa kumbe huyu jamaa yuko sahihi. Kuna wanawake ambao wangewaacha, wangechuja, wanaona ni hazi yao, wangekuwa nao, wanaona sio hazi yao, unakuta mtu analazimisha kuwa na mahusiano na mtu ambaye anataka yeye kila wiki akaweke wigi la laki 5, laki 4, wakati yeye kwa wiki anaweza aka-afford kumpa mtu hela ya kusuka 40,000.
Hapo hapo kwenye mahusiano hapo.
Vitu ambavyo haviwezekani.
Kwa upande wako wewe, waga unaangalia mwanamke wa aina gani hasa pale unapokuwa unahitaji? Ni mwanamke gani ambaye ukimuona unasema kwamba wewe anafaa kwenye mahusiano na mimi?
Naangalia mtu ambaye yuko kidogo vizuri kichwani, kwa sababu ukishakuwa na, ninavyosema kichwani maana yake ni mwanamke ambaye ana ndoto. Unajua kuna watu wanaoishi duniani, sio tu wanawake na hata upande wa kiume, kuna watu wanaishi duniani ambao yani wanaishi tu ili mradi, hawana malengo, yani hawana target. Ukishakuwa na mahusiano na mtu ambaye ana target, mwisho wa siku atakusaidia pia na wewe kufika target zako, lakini pia yeye mwenyewe utamsaidia kufika malengo yake. Kwa hiyo pia utakuwa umesaidia watu wengi, kwa sababu mtu ambaye ana malengo maana yake anategemea kufika mbali. Akifika mbali pia kuna watu duniani atawafikisha mbali. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuwa na watu ambao wana malengo kwenye hii dunia.
Bwana, ushauri ambao unaotoa jinsi ya kutunza mpenzi wako, je, wewe KINASA Msukuma unatekeleza hivyo vitu kwa umakini?
Sana sana sana. Ukiona mwanaume akuhudumii, ukimwomba hela akupe, ujue hauko peke yako, na wewe ni kama spare tire, kuna mwingine anayehudumiwa. Yeah.
Kinasa, unaposhuhudia comments za mtu anasema kwamba Kinasa anatumia nguvu kubwa sana kutafuta fame kwa watu na nini. Waga zinakukata kwa namna fulani hivi ama ni wivu ambao watu wako nao kutokana na maisha yako ambayo unaishi wewe?
Watu wana ni wivu, cha kwanza, cha pili wako sahihi. Natumia nguvu kweli, sio kidogo. Ya, kwa sababu unapotafuta kitu chochote lazima uoneshe juhudi. Hata ukitafuta kifo, kifo na chenyewe ukitafutia kwa juhudi ujue. Kuna mtu anajua, kuna mtu anatafuta kifo usipate hivi hivi, lazima utafute juhudi kweli. Mafanikio lazima utoe juhudi kweli kweli. Ya hali na mali, pesa, mafanikio, kila kitu. Kwa hata jina lenyewe unaitafuta kweli kweli. Ya, anatumia hela nyingi sana kutafuta jina. Wako sahihi.
Ni kiasi gani hasa mara nyingi mpaka sasa hivi tangia tumeona sasa hivi mabadiliko makubwa hata kwenye page yako ya Instagram followers wanaongezeka sana kule. Ni kiasi gani hasa inakukosti hata kutaka kujibrand na namna nyingine hivyo?
Sio tu followers, mpaka watu wengi wanazidi kunijua, watu wa muhimu, watu wakubwa, watu ambao watanifikisha pia mbali zaidi, wanazidi kunitafuta. Kwa hiyo kuhusu gharama, kikweli nisije kudanganya, sijui, lakini ni hela nyingi zimetumika na zinazidi kutumika sana na zitatumika kweli kweli. Ndo matumizi ya hela inabidi zitumike.
Kinasa, ukaribu wako na Diamond hapa katikati watu walisema kwamba ni kama namna fulani hivi alikuwa kama mmekataana hivi kwa namna kilichotokea pale katika uzinduzi wa album ya Barnaba. Kwa sababu create kitu vipi zile misunderstanding ambazo zilitokea pale mmezimaliza ama mpaka sasa hivi bado hamjakaa mkayazungumza yale mambo yakaisha?
Tushazungumza, na ndio maana kwenye interview za watu waliopita nimeshawaambia ilibidi pia niende kwenye hii party iliyopita ya Zanzibar, sikuenda kwa sababu nilikuwa busy na kazi, nilikuwa na vikao fulani ambavyo vilinibana. Nilibidi pia niende nyumbani, lakini pia kuna mambo hayajakaa sawa. Kwa hiyo kuhusu Diamond Platnumz, niko naye sawa, familia yake niko nao sawa. Kwa kilichotokea pale ni mambo ya kibinadamu ambayo tushayamaliza, hana shida. Na ukweli utabaki pale pale. Diamond ni mkubwa sana Tanzania, ni mkubwa sana Afrika, ni mkubwa pia duniani, anafanya vizuri, anawakilisha nchi yetu vizuri. Kwa hatuwezi kumsema vibaya kwa namna yote ile. Azidi kutuwakilisha, Mungu aendelee kumwombea, Mungu aendelee kumweka, Watanzania tuzidi kumwombea, azidi kutuwakilisha vyema kabisa. Tunamwombea sana.
Kinasa, biashara ambayo imeweza kukuleta mjini ni viwanja. Je, una mpango wa kubadilisha biashara hii na kufungua biashara nyingine? Kwa sababu tunaona watu wengi wanaanza na biashara lakini wanakuwa na matawi mengi kwenye biashara na wakafanya kuendelea kupata kipato zaidi ya pale walipoanzia mwanzo.
Kikweli kwenye swala la matawi au branches, Watanzania hata hawajui, kwa sababu kama umefuatilia hata biashara yangu yenyewe si posti sana au si promote sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo bado sijaamua kuanza kuviweka wazi, lakini project zipo nyingi sana. Biashara zipo nyingi sana, tofauti pia na nguo zipo. Itafika muda tutaanza kuziweka pia wazi. Tutazizindua biashara nyingi sana, tutazindua project nyingi sana. Kwa hiyo Watanzania tuendelee kusapotiana, tuendelee kusubiri mambo ambayo Kinasa anayaleta ni makubwa sana. Waendelee kuwa tu karibu na page ya Kinasa Msukuma.
Kinasa, tunataka ili kitu tusaidie kidogo kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi. Majuzi kati tumeona GIGY Money akiwaambia wadada wengi wa mjini kwamba wanatumia nguvu kubwa sana kujipushi mtandaoni, kwamba wanauza nguo, wanauza mabiashara yao, lakini kiuhalisia hawana mafanikio yale. Vipi kwa upande wenu, kwa upande wa wanaume, kwa sababu hatujaona hizi mambo yakitokea? Unadhani kuna watu na upande wa wanaume, kwa maana wanauza nguo alafu wana fake mtandaoni, mafanikio yale wanakuwa hawana?
Akufeki, watu wengi wanafeki. Almost watu wote, hamna mtu ambaye anaweza akawa lili kama unavyofikiria. Kufeki ni kitu cha kawaida, lakini mwisho wa siku mtu akifeki sana alafu kawa uongo. Unajua sometimes faking inabidi iendane na ukweli kidogo. Kwa hiyo wale watu sio kwamba hawana kama hivyo, lakini kwa kauli ya Gigy alikuwa anasema kwamba wanategemea wanaume, kitu ambacho ni cha ukweli na ni haki yao. Wale ni watoto wa kike, ni haki yao
Hapo kwenye ukweli hapo ni upi ambao unahisi kabisa huyu pesa yake anaitegemea kwa mwanaume? Ni upi katika wale wako wanawataja?
wote, hamna aliyemtaja, lakini wanawake wote wanategemea wanaume. Hasa mwanamke unataka wanawake wategemee kina nani? Wanawake inabidi wategemee wanaume, ndo inavyotakiwa. Mwanaume atoe hela ampe mwanamke. Hasa kwani kuna ubaya gani kama mtu ana mpenzi wake anampa hela?
Kwa ukimaanisha kwamba hapo Gigy hana makosa kwenye hilo.
Hana makosa, kwa sababu hata Gigy yenyewe inawezekana akawa na mahusiano na watu zaidi ya moja. Kwani akiamua wale wanaume ambao Gigy anao wampe pesa akafungue duka anashindwa? Anaweza. Ila Gigy hana hiyo biashara, hana hiyo akili ya biashara.
Kwa hiyo asionee hivi wenzie, simsemi vibaya, alichokiongea kwa sahihi. Yeye pia kutokufanya biashara kwa sahihi. Sio kila mtu lazima afanye biashara. Kwa hiyo cha msingi Gigy inabidi aachane sana haya mambo ya kuendelea kuwalaumu watu. Cha msingi aishi maisha yake na wale waishi maisha yao, asihangaike sana hawa watu wa mtandaoni.
Kinasa, tumezungumza mambo mengi sana. Una lipi la kuambia watu ambao wanakufuatilia kwenye biashara zako na harakati zako zingine, kwa mashabiki ambao uko nao sasa hivi wanakufuatilia wewe?
Nawapenda sana, waendelee kunifuatilia kiukaribu, lakini pia wale ambao wananichukia waendelee kunichukia. Nitaendelea kuwepo, nitaendelea kuandika ninachokiandika, nitaendelea kupost ninachokipost kwa sababu ndo nilichokiamua. Hamna anayenipangia bando langu, simu yangu, maisha yangu, naishi ninavyotaka, hakuna anayeniendesha, hakuna anayenipangia. Kwa mtu ambaye ananitukana, ananisema, anapoteza kazi.
Neno la mwisho kwa Msizwa.
Anapoteza. Msizwa, Mungu aendelee kumweka Msizwa, aendelee kupambana, anachokifanya kitu kizuri sana, aendelee kuongeza viwanja vingi. Watu wanataka kuenjoy, watu wanataka kuruka, watu wanataka kula bata, aongezee, wanataka watumie pesa. Kwa hiyo tunashukuru sana Msizwa kutuongezea hili chimbo la bata Sinza, ikiwezekana aweke na Tabata, Mikocheni, sehemu zote. Unajua alikuwa Temeke, Temeke watu walikuwa wanaogopa kwenda sana, lakini namhakikishia kwa hapa alipopaweka hapa Sinza atafurahi na roho yake, watu watajaa kweli kweli.
Waruke na Kinasa Msukuma.
Hapa ndo mjini Sinza, ndo sehemu ya watu ambao wanakula bata. Ya, tuko.
Bwana, sisi tuseme tu asante kwa muda wako, endelea kupata vibe au vipi?
Asanteni pia, tuko pamoja sana.
Poa poa poa.
Asanteni sana.